Karibu mwana CWG Digital, tuko hapa sisi wadau wakubwa zaidi ambao kazi yetu ni kukupa wewe taarifa, habari zilizonyooka, habari ambazo hazijapindapinda, tetesi za ukweli kabisa zisizokuwa na ukakasi wowote. Najua kokote pale ulipo muda huu unatamani kufahamu, je, katika club tofauti tofauti kuna nini na kuna kipi ambacho kinaendelea. Ukweli wa yote, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata taarifa, habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Chiwaga, that's my name, na tupo hapa kukupa dondoo tofauti tofauti. Embu muda huu utumie kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, hapo kwenye hicho kitufe kilichokuwa kimeandikwa subscribe, basi subscribe, na hapo kwenye kitufe ambacho kimeweka alama ya kengele basi bonyeza alama ya kengele. Yote haya ni kwa sababu ukisha subscribe na ukishabonyeza alama ya kengele, wewe unakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata taarifa zetu kwa kina, kwa ukubwa, kwa haraka, na linki zetu zitakuwa wewe zinakufikia kwa wepesi zaidi. Hiki ni miongoni mwa kitu ambacho kila siku lazima niwe na kukumbusha. Ukiwa umesubscribe, shukran. Wewe endelea kulike na kushare, lakini kama haujasubscribe na unapenda story zetu, habari zetu tunavyokuwa tunakupa, na kuomba subscribe bana, like na comment, na ni vizuri sana ukifanya hivyo kwa sababu utatufanya sisi tuendelee kutoa habari zetu kwa kina, kwa ukubwa, na utakuwa unapata kila story ambayo itakuwa inaendelea. Tunaendelea na habari na story kubwa ambayo tunayo siku hii ya leo inahusu klabu ya Simba. Na klabu ya Simba kunani? Inamhusu Ateba, moja ya wachezaji, moja ya washambuliaji, moja ya wachezaji wa muda wote ambaye kiukweli ana uwezo mkubwa sana. Na sasa hivi kwa taarifa ambazo tumezipata kuwa Ateba sio tena mali ya Simba, ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshaagana na klabu ya Simba, na nafasi yake katika wachezaji wa kigeni basi imeshikwa na Nabi Kamara. Tunafahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa juzi juzi hapa na klabu ya Simba, na taarifa zilizokuwepo, Ateba tayari ameshawaaga wachezaji kule Misri katika mji wa Cairo, na tayari sio mali tena ya klabu ya Simba. Hii ni habari ambayo imetufikia na vyanzo tofauti tofauti vya habari, miongoni mwa wachambuzi maarufu hapa Tanzania na mwenye kutoa habari zilizokamilika Hans Rafael ameweza pia kuposti hii taarifa kwamba Ateba tayari ameshawaaga wana Msimbazi, na tayari sasa hivi atakuwa ni mchezaji huru na haijulikani bado ni timu gani ambayo tayari atayokwenda, ingawa kwenye peji zake za Instagram bado hajatoa ile pale kama ni mchezaji wa Simba au mchezaji wa timu gani. Ameonyesha bado nafasi yake kama mchezaji wa Simba, lakini tayari taarifa tulizo nazo kwamba Ateba si mali ya Simba. Katika safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba wanaotetea jahazi katika klabu hiyo, kuna wachezaji watatu ambao kwa msimu huu ndio watakuwa wanaipeperusha bendera ya Simba kwa upande wa washambuliaji ambao msimu huu sasa wa 2025 2026 utaanza soon. Upande wa forward kutakuwa na Jonathan Sowah, kutakuwa na Selemani Mwalimu. Huyu ni mchezaji ambaye amechukuliwa kwa mkopo au ametolewa kwa mkopo kutokea katika timu ya Wydad Casablanca, lakini pia vile vile kuna Steven Mukwala. Hawa ndio wachezaji ambao wanatumainiwa na klabu ya Simba kuipeperusha bendera, lakini Ateba tayari ameshauzwa. Hii ni safu inayokupa kila kitu: nguvu, kasi, ujuzi na magoli. Sasa yote kwa yote, wewe pia ukiwa ni mdau wa klabu ya Simba, mimi sina cha ziada zaidi ya kukupa hizi dondoo, na natumaini tayari umepata kile ambacho kinaendelea. Sasa yote kwa yote, subscribe, like hapa na ucomment ili tukujuze ni wapi Ateba atakuwa anaelekea, ni wapi Ateba atakuwa anacheza, au ni ikaje Ateba amepata timu au hajapata timu. Yote tutayapata hapa hapa ndani ya CWG Digital. Muhimu kwako ni kusubscribe, kulike na kucomment. Itakuwa sana, maana sisi tupo hapa kwa ajili ya kukujuza na kukupa taarifa kwa ujumla.